Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sports 360. Ungana nami Kelvin Rabson kuleta uchambuzi na makadirio ya kikosi za timu zote mbili katika Mzizima Derby ambao unapigwa kati ya Yanga na Azam siku ya leo. Ni mchezo ambao unashika hisia za watu, mchezo mgumu na mchezo ambao unaleta taswira nzima kwenye ushindani wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yanga nadhani Mwalimu Nabi ataanza na golikipa Diarra. Ya hajawahi kumdisappoint, amekuwa ni mzuri sana. Hiyo no doubt, watu wengi wanajua ukuta wake hautabadilika sana. Eneo la katikati ataanza na Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job ambao wamekuwa ni wazuri kwenye kublock, kucheza pasi na wamekuwa na confidence kwenye mechi kama hii kubwa, unahitaji wachezaji kama hao. Eneo la namba 3 nitaanza na Yasini, maana ni mzuri kwenye battle ya 1v1, physically yuko vizuri na kwenye overlapping pia yeye anaweza kakuofa na kasi pia. Eneo la namba 2 Juma Shabani ni mzuri pia, skills yake ni mtu ambaye amebarikiwa, talented kweli, ni fullback ambayo katika mafullback bora kwenye ligi yetu huwezi ukamwacha Juma Shabani. Nabi atapata wakati mgumu la kwenye eneo la kiungo ambao amezoea kwanza double pivot na anakosa zaidi yake muhimu Aucho na Bangala, lakini umuhimu wa kikosi kikubwa, yani ana kikosi kipana. Eneo la katikati anaenda kwanza na Sure Boy na Mauya. Zawadi Mauya amekuwa ni mzuri sana kwenye kupiga pasi za mbele, kublock mpira, na hapa hivi kuna athari moja. Zawadi na Sure Boy wamekuwa wanacheza kama box box midfielder, wote wanapanda juu na kushuka chini, wote wanapanda. Sasa wakipanda juu wanaacha space katikati na katikati kati yao na backline yao. Hiyo nafasi ambao Mwalimu Nabi anatakiwa iangalie. Zawadi Mauya anatakiwa astiki nafasi as number 6 and huyu Sure Boy acheze kama box box midfielder. Ni mzuri kwenye penetrate pass, ni mzuri kwenye piga pasi za mwisho zaidi ya Zawadi, na katika eneo la mwisho ni mtulivu sana. Eneo namba 10 naenda na Saido Ntibazonkiza. Leo tunamkosa Faisali kwa ajili ya majeruhi. Saido ni mzuri pia katika eneo hilo, no doubt. Eneo hilo limezibwa vizuri na Saido ni mtu ana uwezo kucheza zaidi, sio hataki midfielder kama Faisali, lakini playmaker ana uwezo mkubwa sana eneo hilo na ni mtulivu katika eneo hilo. He is matured enough. Kwa hiyo kwenye eneo hilo atafanya vitu vikubwa ambavyo Faisali pia alishindwa kufanya, lakini ana uwezo mkubwa wa kufanya. Eneo la winga wa kushoto naona Dennis Nkane ni mzuri kwenye spidi yake, uwezo wake wa kuingia ndani, ataofa Yanga kitu kizuri sana na nadhani ana kiu kubwa ya kuonyesha kile kitu ambacho wanayanga walitegemea kutoka kwake wakati anasajiliwa katika timu hii. Eneo la namba 7 naenda Dickson Ambundo, mbunifu sana katika ile eneo la upande wa kulia. Juma Shabani na Dickson Ambundo wote ni wana talented kubwa na Azam wanatakiwa kuangalia katika eneo hilo. Ni wazuri sana kwenye kushambulia, katika ulinzi namuona Dickson Ambundo kwenye mechi nyingi pia anarudi kuzuia, ni mzuri sana. Eneo namba 9 anacheza mtu na ng'ombe wake, mtu mwenye ng'ombe wake anacheza pale Fiston Kalala Mayele ni striker ambao amekuwa tishio siku za karibuni kwenye ligi yetu. Ukimpa nafasi mbili anaweza akapata zote au moja ikakuliza. Ni mchezaji ambao ni mzuri sana. Yanga anatakiwa aingie kwenye mchezo huu akijua kwamba akienda kushinda mchezo kama huu anaukaribia ubingwa karibu zaidi, yani wanaufikia ubingwa zaidi ambao miaka 5 nyuma alishindwa kuupata. Na Mwalimu Nabi nadhani amekuja kukata kiu mashabiki wa Yanga kwenye kutafuta kombe hili kwa miaka zaidi ya 5, kwa miaka zaidi ya 4. Na nadhani mchezo huu ataingia kwenye akiwa na pressure kubwa sana kutaka ushindi, na japo wanakosa wachezaji wao muhimu sana, lakini wanaingia. Na nataka kukumbusha kitu kimoja, katika uwanja wa Azam Complex Yanga hajaipoteza mbele ya Azam. Na kukumbusha kuanzia uwanja huu ulivyozinduliwa, timu ya kwanza kuifunga Azam wakiwa nyumbani ni Yanga. Na Yanga kwa kipindi kile alikuwa ni mzuri sana, na the same na kipindi hichi ambao ni mzuri pia. Na kwenye mchezo kama huu Yanga ambao anahitaji matokeo zaidi, nadhani wataingia kwa kufight zaidi na Kwa ushindani mkubwa. Nao Maulini na kikosi chake cha Azam yao wanahitaji nafasi ya tatu, na katika hiyo nafasi tunamuona Namungo yuko nyuma yake na jinsi Azam wanavyoonekana na uchu wa kupata nafasi hiyo. Kwenye mchezo uliopita alimfunga Namungo, na kwenye kikosi hichi nadhani nikupe makadirio ya kikosi changu ambao namuona Maulini anaweza kuingia nacho. Golini ataanza na Kigonya. Kigonya ni mzuri ka as a Diarra, lakini Diarra amemzidi kwenye zile catch na save, lakini Kigonya kwenye mipira pass footwork yake ni nzuri pia. Backline yake ataanza na Amo, Sebo, Lusajo na Bruce Kangwa. Bruce watu wote wanamjua, alikuwa AFCON kwenye mashindano ya AFCON na ni mzuri kwenye overlapping, cross zake zimekuwa ni hatari sana. Leo namba 6 ambao atastiki mtu mmoja katika hilo ambao Maulini anapenda kucheza naye sana ni Muguna, blocking zake ni mzuri sana na kijana huyu ametoka kwenye ligi ya Kenya akija kama huku as a number 10, lakini Azam amekuja kwa ofa zaidi na tunamuona kwenye kipindi cha karibuni amecheza kama holding midfielder na amekuwa ni mzuri sana. Eneo la namba 8 nitamweka Mudathir, naye ni mzuri kwenye box to box midfielder. Kuna mchezo kati ya Namungo na Azam tulimuona alitengeneza, ali-pre-assist magoli mawili. Ile goli la Prince Dube na kuna goli ambayo pia Azam alifunga kama sikosei la Kada Uzulu, na Mudathiri alisababisha hao magoli kwa pasi zake za haraka na reaction yake iliyo na katikati. Ibrahim Ajibu naanza naye kwa sababu gani? Ibrahim Ajibu ni mzuri kwenye pasi za penetration pass, iwe wide au katikati, ni mzuri sana kwenye kupiga zile pasi na mtulivu. Amekuwa akimiliki pressure ya mashabiki, amecheza katika vilabu vikubwa hapa nchini Yanga na Simba, kwa hiyo anaweza kwenda kuamua mchezo kama huu, ni mzuri sana. Na tukumbuke kipindi ambacho anacheza Yanga alikuwa ni kama mfalme, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Namuona kwamba kwa mchezo huu ataenda pia kuleta athari kubwa. Eneo la watatu pale mbele, eneo la kushoto naenda na Kada. Kada ni mzuri sana kuanzia alipokuwa Tanzania Prison nadhani alikuwa ni mzuri sana kwenye kushambulia space za katikati, ana skills kwenda wide zaidi, cross zake ni msumbufu kwa kweli, na Yanga atakiwa kuwa makini naye. Dube nimeweka pembeni, lakini atakuwa anashambulia space za katikati ambazo zitakuwa nyuma ya safu ya kiungo wa Yanga. Ni mzuri kwenda kwenye half space. Dube ni mzuri pia kwenye kushoot from the distance. Pia ukimwachia nafasi anaweza akakufunga. Kumbusha kwenye mchezo wa Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa msimu uliopita alifunga goli la distance karibia 35 40. Alimfunga Farouk Shikalo kwenye dakika za mwishoni kabisa. Uone hatari wake, ni mzuri sana kwenye mipira kama hiyo. Na pia ni mshambuliaji ambaye amekuwa ni tishio sana, kama sio majeruhi leo Dube tungemuongelea pia yuko kwenye nafasi kubwa pale, nafasi za juu kwenye ufungaji. Rogers Kola amekuwa na partnership nzuri na Prince Dube. Kama atafunga ata assist kwenye michezo karibia minne mitatu, amekuwa ni mzuri sana. Anamtengenezea Dube, Dube anamtengenezea. Ni pia katika mipira ya juu area ball ni mzuri sana na wini sana, na sio mzuri tu kwenye eneo la juu, hata mpira ya chini ni mzuri, anafunga. Nakumbusha ule uwanja wa Benjamin Mkapa alifunga moja ya goli bora dhidi ya Simba. Alishoot, tuseme ile ni acrobatic, alicontrol na kushoot ambao Aishi Manula hakuweza kuzuia, na ni mzuri kweli. Kola ni mzuri zaidi ya mwenzake ambao alikuja naye yule anaitwa Mbombo. Naona Kola akianza kuanza kwenye kikosi hichi. Ni mchezo ambao ni mgumu, umepewa jina kubwa Mzizima Dabi, na tutegemee kwamba hii ni dabi ya Mzizima, dabi ya Dar es Salaam, kwa kila timu itaingia kwenye kupambana zaidi, itaingia kwenye kutaka ushindi mkubwa, yani kutaka ushindi wa Azam atataka kumfunga Yanga kwa mara ya kwanza kwenye msimu huu, na Yanga atataka kuendeleza ile consistency yao ya ushindi kila siku, kila siku kupata ushindi. Na pamoja na Yanga kukosa baadhi ya wachezaji wao nyota kwenye kikosi, lakini pengo alionekana, wanaonekana wachezaji wazuri sana. Eneo la katikati Sure Boy na Mauya wao ni mzuri, na tutegemee bato kati ya Sure Boy na Mudathiri. Pia kwenye eneo la kufunga Dube na Fiston Kalala Mayele, tegemee hiyo bato kubwa sana. Pia tegemee bato kati ya Saido Ntibazonkiza na Muguna. Saido ni mzuri kwenye Na mpira mguuni, lakini Muguna pia kuna zile blocking zake zimekuwa ni nzuri sana. Tegemee mchezo mzuri na mchezo ambao utakuwa na msisimuko mkubwa sana, utavuta zile hisia za mashabiki wa mpira wa soka nchini. Asanteni sana, ulikuwa nami Kelvin Rapson kwenye uchambuzi huu na makadirio ya kikosi cha timu zote mbili. Tukutane Azam Complex. Hii ni NBC Premier League. Asanteni, usisahau kusubscribe na comment.